Wewe unaitwa nani? Na uniambie jina zako za ukweli.
Mimi naitwa ni
Mbona ulikuwa unatoka wapi?
mimi
Wacha kuuliza mimi, kwa tuko ngapi hapa? Ati mimi nani mwingine nauliza?
Umoja.
Umetoka Umoja. Umewekea ndugu yangu mchele ama hujamwekea?
Sijamwekea ukweli.
Mbona haamki?
Tulikuwa tunakunywa hata
Wacha kuniambia kenye mlikuwa mnafanya, umemwekea mchele ama hujamwekea?
sijamwekea mguu wako.
Mbona umeperuzi hii nyumba hivi? Hii nyumba umeperuzi hivi yote hivi, mpaka umeng'oa wardrobe huku. Hii nyumba umeperuzi hivi, ulikuwa unaperuzi nini? Nini yako iko kwa hii nyumba ulikuwa unatafuta?
Unajua
Huyo umemwekea mchele hata hawezi ongea.
si ametoka hapa
Mbona ulikuwa umepack shopping hii unaenda?
Hata simu na hapa ni simu yake.
Eh?
Ngoja tu, hiyo ni simu yake.
Si yeye ndiye alikuwa anacheza vitu zangu.
Mbona? Yeye siku hizi Masana hawezi jibebea simu.
Sikiza na baba kibeti.
Siku hizi Masana anabeba kibeti, si ndio?
Si wewe umeweka hapo.
Sikiza na baba kibeti.
Wewe siku hizi Masana anabeba kibeti. Ati ni yeye ameweka hapo. Unasema nini?
Ni mjinga.
Ni yeye ameweka hapo nini? Na unajua nani ameweka hiyo simu hapo?
Sawa,
Sawa ni hivyo nini? Wewe ni mama wa wapi wewe? Nyinyi ndio mnaua watu huku haki ya Mungu.
mimi sijua my friend.
Woi! Wewe nyinyi ndio mnaua watu.
Siwezi.
Unaona vile unakaa hivyo? Imagine wewe ni muuaji. Unaniambia unalilia watoto wako, uue watoto wa watoto wengine ndio watoto wako wakule. Hiyo sasa ni biashara gani unafanya? Hiyo ni biashara gani unafanya? Wewe unakaa hivi, wewe ni mwizi, muuaji, wewe unaekea watu madawa, unawaibia wewe mama hivi, yani mama hivi, una hata heshima wewe. Eh? Ah, wewe bana. Wewe acha ujinga bwana.
Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Alright, ladies and gentlemen, huyo mwanamke munaona akiwa ameshikwa hapo, amehandwa na rafiki ya mwanaume mwenye amewekea mchele hadi huyo jamaa akazima. So inasemekana ya kwamba huyu mwanamke mwenye amefumaniwa anaitwa Anita na amesema anatoka Umoja. Huyu Anita, ladies and gentlemen, amekuwa akiwekea wanaume mchele kwa pombe for a living. Unaona, anaitwa Anita wa Pishori. Unaona, yani Pishori ni mchele, unaona, mchele wa Pishori. Sasa badala waseme Anita wa mchele, yani wa madawa, wanamuita Anita wa Pishori. So ukitumia jina Pishori watu wanaelewa ni wa mchele, unaona. Si mchele ile ya kukula, mchele zile matembe zile mataptap zinawekewangwa watu kwa pombe, wanakuwa wajinga, wanalewa, alafu wanaibiwa, unaona. So inasemekana Anita walikuwa wanakunywa na mwenye hiyo nyumba kwa baa mahali, unaona. Lakini Anita walipoenda kwa nyumba, huyo jamaa alizima. So Anita akamporapora pale vitu za unajua kuna zile vitu valuable kama simu, unaona, vitu tu kidogo kidogo pale zenye anaweza toka nazo aende auze haraka haraka aondokee mashida kwa sababu ya uchumi wa President Ruto, unaona. Sa bahati mbaya huyu rafiki mwenye anarekodi huyu mwanamke ni rafiki wa huyu jamaa mwenye amewekewa mchele. So walipogonga mlango huyu mwanamke akafungua, hapo sasa ndio waliuliza fulani ako wapi, akajaribu sijui ni nini, wakaangalia nyumba, wakaona nyumba imeperembwa, imekuwa saksuad, yani imesaksuiwa design nyingine. Alafu pia jamaa mwenye nyumba akiangaliwa amelala huko design nyingine, ni kama mtu amekufa, unaona, anatoka tu povu kwa mdomo, unaona. So hiyo matembe my friend zilikuwa zimemlemea. So huyu demu akaulizwa ni nini umefanyia huyu jamaa? Demu akaanza kukanakana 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 kukanakana, lakini baadaye alikuja aka accept, unaona, akakubali ya kwamba ni yeye alikuwa amemwekea madawa, kwa sababu ladies and gentlemen, yeye ni single mother, alizalishwa watoto na wanaume na hao wanaume wakamuhepa ama wakamtoroka. Sasa hananga budi, inabidi sasa aibie tu watu ndio ili at least aweze kufanya nini, aweze kulisha watoto wake, unaona. Kwa sababu saa zingine hata ukisema ujiuze, unaweza enda hata kujiuza kwa mwanaume, upate mwanaume mbaya, mwanaume hata akushikie kisu, akukule akukule akukule, akumwagie bila protection, alafu akufukuze na akuambie uende na usiangalie nyuma, unaona.
So hawa wanawake, wacha nikuambie, wengi, wacha nikuambie, wamejipata kwa shida kwa sababu ya vitu kama hizi, na sio kupenda kwao. Mimi niliwacha kujaji wanawake kwa sababu, my friend, let me tell you, nimekuwa nikisikiza stories za wanawake wenye wamedhulumiwa na wanaume, wakipeana stori zao jinsi ambavyo wamezalishwa watoto, jinsi ambavyo wako na body count nyingi, na mwanaume anapokukula anapokukula anapokukula, wakati tu unalegea hauna grip tena, huyo mwanaume hata anahama wakati umetoka, unakuja unakuta nyumba ni kiwanja. Just imagine. The reason why nawaambia hivi guys, kuna hii story ya huyu madam kwa jina Zipora Kerubo. Huyu Zipora Kerubo ni Mkisii na nilisikia story yake kwa Titus. Unaona huyu Titus mwenye anakuanga na YouTube kwa jina Tales by Titus. So guys, mkimaliza hii story yenye napeana, mnaweza enda kusikiza hiyo story ya huyu mwanamke. My friend, huyu mwanamke, my friend, ukiangalia jinsi ambavyo analia, hebu tusikize kwanza anasema nini.
Niseme tu wanaume wametutumia vibaya sana. Hiyo wakati unapatana na mtu anataka akutumie vibaya na uko na watoto, hakuna mtu mwenye anakuhurumia. Ni uchungu. Hata mtu wa, yaani mtu tu wa karibu wa kuambia kitu ambacho unapitia hakuna. So hayo mambo yote niliyavumilia. Kitu inaniambia nimalize hawa watoto, kitu kingine inaniambia hapana.
Unaona huyu mwanamke, hiyo machozi mnaona analia, ladies and gentlemen, story yake ni mrefu, lakini anasema ametumiwa na wanaume vibaya. Hiyo kitu yake, wacha nikuambie, imetumika vibaya. Alipewa mimba akiwa na miaka 13. Wazazi wake walitengana akiwa mdogo, ilibidi alelewe na relative wake, relative wenye walimutesa wakamutesa, na alikuwa msichana mdogo mpaka akafika mahali akasema, hey, nikiendelea kukaa hapa nitakufa. So kwa shule mahali alikuwa anasoma, juu unasikia ni class 8, aliachia shule class 8. Kwa ile shule alikuwa anasoma kulikuwa na boyfriend mwenye alikuwa anampenda, mwenye alikuwa yani anamkatianga. So akatoroka nyumbani kwa marelative, akaenda akaomba mahali pa kulala kwa huyo jamaa, na huyo jamaa naye akalala na yeye, akambreak virginity na akampea mimba. Sasa msichana akikaakaa kikaakaa kikaakaa kikaakaa, ndio sasa mimba ikajulikana, msichana ako na naye chali, kwa sababu huyu demu alikaa huko tu kwa muda kidogo na akarudi tena kwa marelative. Alipoulizwa mimba ni ya nani, akasema ni ya huo chali. Guys, huyo chali aliruka despite yeye kumbreak virginity na kumwagisha damu, aliruka akasema hiyo mimba sio yake. So kutoka wakati huo, my friend, huyu msichana anapopeana story yake, anapeana story akiwa na miaka 25. So you can imagine kutoka miaka 13 mpaka 25, hapa katikati amelalalala na wanaume. Huyu ni mwanamke alikuwa anaenda kwa barabara, sababu ya shida anapatana na mwanaume kwa barabara, anamdanganya, unaenda wapi na unalia kwa nini? Twende nikupeleke kwa anti yangu, ako na kazi, twende muishi na yeye. Msichana anaenda, kumbe imagine demu anapelekwa kwa nyumba ya mwanaume, mwanaume anamkula na mkula na mkula, hana kwa kwenda. Na sasa hiyo ako na kamtoto kadogo kwa mgongo. Ni long story guys, huyu msichana amelala na wanaume, amelala na wanaume. Sasa hivi my friend anateseka, anateseka. So ndio maana ulikuwa unasikia nikikuelezea guys. Mimi nimeona wasichana wengi malaya, mwanamke, mimi nimeona wasichana wako na body count kama ya 1000. Msichana my friend anajiuza, na saa hiyo amezaa kidonda haijapona, amezaa na operation, kidonda bado iko na mwezi mmoja haijapona, na anaenda bado kujiuza kwa sababu alitupwa na mimba, amezaa nafaa kukula, na mwanaume mwenye alimpea hiyo mimba alitoroka. So inabidi lazima tu aende kujiuza. Na unajua kuna wanaume wengine my friend, asipokukatalia akae ni kama ni mtu mwenye ako na kifafa juu yako, hawezi mwaga. Na unajua wakati anakufinya na kukaza na kugeuza hivi my friend, hiyo kidonda my friend uanga inabambuka, uanga inabambuka. Ni uchungu sana my friend, mkisikiza stories za hawa wanawake mnaweza wahurumia. Mimi niliwacha hata kuamusha. Mimi hata kitambo my friend, before hata nipate familia my friend, nilikuwa ni mtu wa kuamusha amusha, nikiona tu mwanamke hivi naanza kuimagine. Lakini wakati nilipata mke, ladies and gentlemen, nikapata watoto my friend, unabadilisha mtoto msichana pampers my friend.
Wakati huo sasa ndio unamachua sasa akili, unamachua. Lazima ujue msichana wakati amejipupulia, lazima ujue wakati amekojoa, na ukizubaa kubadilisha pampers, ladies and gentlemen, hiyo pampers inamchoma. Na wakati inamchoma, wakati unampanguza na wipes, unakuta hata amechomeka, sehemu zake zimechomeka, ziko na vidonda. So wakati huo sasa ndio unaanza kuingiwa na utu. So wanaume wengi huku hata hawana utu, wanajua mwanamke ni mtu unafaa kukula, umharibie maisha na umuondokee. Unaona? Lakini mwanaume mwenye amepitia vitu kama hizi, mwenye amezaa mtoto na ako na watoto wasichana, sidhani kama anaweza akafanyia wanawake hivyo. So you can imagine, ladies and gentlemen, msichana anasema kuna mwanaume pia alidanganya anamuoa, akaishi naye miaka 2, akamzalia mtoto. My friend, mwanaume akaanza kupiga huyu mwanamke guys, akapiga huyu mwanamke, ladies and gentlemen, mpaka inasemekana alichukua mtoto juu si wake, akaenda naye mahali akapiga mtoto akamvunja vunja na mpaka mtoto akapupu na akamulisha hiyo mafi. Guys, usione wanawake ni warembo. Mwanamke analia machozi ni mrembo mpaka unatamani kumwoa, lakini wacha wanawake wakupatie stori zao. Hata kama ulikuwa na hisia za kumtaka, my friend, my friend, hiyo kitu inapoa. Unaweza ukachukua hata huyu msichana uende uishi naye kwa nyumba, umwambie kuja nikupatie makao. Wewe unaendanga tu kazi, unakuja unamletea na unamlisha, yeye ananawiri, anakuwa msupu, yani mpaka msichana anashindwa, mbona hata hujai muomba? Anakutaka juu ya venye unamtekia care. Lakini ukiimagine zile shida huyu msichana amepitia, ladies and gentlemen, haiwezi amka, haiwezi amka. Huyu msichana anaona ni kama wewe si mtu wa kawaida, lakini my friend, yale masaibu amepitia, ukikumbuka huyu msichana ni wanaume wangapi amelala na wao, ukikumbuka ile uchungu huyu msichana amepitia, huyu msichana amelala kwa, yani I'm telling you guys, hii kitu haiamki. So ndio maana nasema guys, my friend, wanaume ni wanyama. Wanaume ni wanyama. Ndio mwanamke afike mahali aamue kuwekeanga watu mchele, ndio akuibie simu, akuibie pesa zenye uko nazo, aende auze pesa za haraka ndio aweze kulisha nazo familia. Huyu mwanamke hata kama ni mkubwa hivyo, anakaa mnono hivyo, anakaa mkubwa hivyo, hao wanawake unaona kama huyo, hiyo video mmeona hapo, mwanamke akiwa anapigwa, huyo na yeye pia alikuwa kwa klabu amewekea tena mwingine tena mchele, wenzake wakaingia wakakuta mwenzao hajiwezi, ndio wakagundua ya kwamba amemwekea mchele. Juu huyu mwanamke alilazimishwa akunywe ile pombe yenye ilikuwa imebaki pale kwa glass yenye huyo jamaa alikuwa na demu, akakataa, mwanamke akakataa, ndio wakajua amemwekea mchele. So you see, ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen. Na hata saa zingine wakati tunaona wanawake wakiiba, unaona mwanamke ni mrembo, unaona mwanamke yani anafaa tu kukua kwa nyumba. Guys, niliona hii story ya Tales by Titus, ladies and gentlemen, mpaka nikaogopa, mpaka nikaogopa. Unaona story mpaka unaogopa. Mwanamke analia machozi, anasema anaombaga tu Mungu siku moja tu ampatie tu bwana mzuri tu amuoe, amue tu aishi tu na amani, atulie, hata atulize akili. Alikataliwa na wazazi, wazazi walitengana akiwa mdogo, hajui hata wazazi walienda wapi. Makazi ni wanamchukua, wanaenda wanamuolekesha cha lazima, wanampeleka kwa kazi mahali, wanasema, wanaambia huyu mdozi akifanya kazi usimlipange pesa, tutumiange. Hey, guys, ni uchungu sana. We don't judge, my friend, but our job is to just listen. Unasikiza vitu mpaka unashindwa guys. Unashindwa. Wanaume my friend hawana utu. Wanaume ni wanyama, wanaume ni wanyama. Wanaume ni wanyama. Unaletea mwanamke bibi mwingine kwa nyumba, mnakulana mbele yake akiona, ukimtukananga venye ni mjinga, venye ni stupid, venye hajasoma, venye ni malaya. After amekuelezea stori zake na ukampromise ya kwamba utamtekea care na hata waipitia mashida kama hizo. After ushamkula, sasa ukijaribu hata kumkula haufeel chochote, ushamzoea, sasa unaanza kumabuse tu ukimtekeanga advantage. Wacha nikuambie, what goes around comes around. What goes around comes around. Ndio kwa maana mnaona hata kwa barabara watu wanapatikana tu wakiwa wamekufia hata kwa usingizi, wengine wamekufa, wamepatikana tu kwa mitaro, wameuliwa kwa sababu ya vitu kama hivi. Mungu halali my friend, na Mungu gaida kare daka gaida kare kyokome berera ine otasaete oria wanasaithia aria angĩ. Mkikuyu anasema my friend, Mungu hata wai wacha. Eh? Gaida kare kokome berera ine otasaete riria wanasaithia aria angĩ. Wakikuyu mnaelewa hiyo wimbo inasema nini? Mungu hata wai wacha.
Uishi maisha mazuri bila kukufanya vile ambavyo ulikuwa unafanyia watu wengine mabaya. Gaida kale kokome, hata wai acha ulale usingizi. Hata wai. Ni uchungu sana. Anyway guys, please leave your comment there on the comment section. Uniambie maoni yako ni gani pale hivyo na nitafurahia. Guys, ni uchungu, ni uchungu, ni uchungu. Kuna vitu zingine zinauma. But what to do? Mungu asaidie wanaume wetu wa change. Hai, hapana.